Maisha ya Diamond Platnumz kwa level ambayo amefikia ya mafanikio, nafikiri swala la kupanda zile ndege za public inawezekana ndo likawa limefika mwisho, kwa sababu sasa hivi safari zake nyingi zote ambazo anazifanya nje ya nchi anatumia ndege binafsi. So usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa aliandaa iftari pale the Superdome, ambapo pia alizindua sabuni yake Wasafi Soap. Na baada ya kuzindua sabuni leo hii Ijumaa tunavyozungumza, Diamond Platnumz amechukua ndege binafsi kuelekea nchini Ghana na ameshare video hii kwenye page yake ya Instagram. Hapa msafara wa magari yake yote umemsindikiza kwa maana ya kumpeleka airport kwa ajili ya kuanza safari kuelekea nchini Ghana. Unamuona hapo Sallam SK meneja wake akiwa ameambatana naye, wote wakianza safari kwa pamoja kuelekea Ghana. Nadhani kwa hiki ambacho Diamond anakifanya sio mara ya kwanza, of course tumeshaona akifanya hivi, akisafiri sasa hivi umekuwa kama utaratibu, akiwa na safari yoyote ya nje ya Tanzania, iwe ni Kenya, nchi zozote zile, basi lazima atatumia ndege yake binafsi. Maswala ya kupanda zile ndege alipia sijui business class, naona yamefika mwisho, na ndio maana sasa hivi safari zake zote za nje anatumia ndege yake binafsi. Nafikiri yeye mwenyewe hata anavyopost hivi kwenye page yake ya Instagram, hii ni message kwa wale ambao walikuwa wanaichukulia poa industry ya Tanzania kwamba ya tuko vizuri, tuko vizuri, sio kinyonge. Tunaweza tukafanya vitu ambavyo nyinyi pia mmekuwa mkivifanya, au vipi bwana? Niambie kwenye sehemu ya comments hapo na mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.